Si rahisi kabisa kumfahamu Kigogo, lakini taarifa zake zimekuwa zikienea nchi nzima. Kigogo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana wafuatiliaji wengi sana, na hii ni kutokana na taarifa ficho ambazo yeye mara kadhaa ameonekana akizitoa. Hivi leo kitu ambacho Kigogo ameweza kukizungumzia katika ukurasa wake wa Twitter kimeweza kushtua mioyo ya wapenzi ama makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwani jambo aliloenda kuligusa Kigogo moja kwa moja, wataalamu wa lugha wanasema amegusa kwenye mshono. Unajua, tuhuma ambazo zinamkabili hivi sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kuhusiana na ugaidi pamoja na kula njama za kutaka kuua viongozi wa serikali. Jambo hili leo Kigogo ameamua liguse moja kwa moja, na kama unavyomjua Kigogo anapoamua kuliweka jambo hadharani, basi anakuja na mifano ya kutosha, licha hivyo anakuja na ushahidi uliojitosheleza. Kigogo ni nani? Mimi na wewe sio rahisi kabisa kumfahamu mtu huyu, kwani hata kwenye mtandao wake wa Twitter anatumia picha ya msanii maarufu sana kutoka huko nchini Marekani ambaye ni Jay-Z. Sasa jambo hili linapelekea kutomfahamu kabisa, lakini pia juhudi za serikali kumsakama na kumsaka inaonekana mara nyingi zinakuwa zinagonga mwamba. Mtu huyu ni nani? Mimi na wewe hili jambo halituhusu zaidi, nizungumzie taarifa aliyokuja nayo hivi leo Kigogo. Kama ni mara yako ya kwanza unapata taarifa ama unahabarika kupitia hapa hapa Kalomba TV, basi usisahau bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivi utakuwa mwanafamilia na muda wote utakuwa unapata update zote ambazo zina trend na kumeki headline mjini. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Kigogo ameweza kuandika maneno yaliyosomeka hivi: mwinjilisti maana yake ni mtu anayeeneza neno la Mungu, sifa ambazo ni nzuri sana na ni ushahidi kuwa neno limefikia mataifa. Kisha akaendelea kwa kusema, gaidi ni jitu lenye mbinu za hila na hadaa, linataka kuua watu, kuvuruga utulivu na hatari. Heri kuwa mwinjilisti kuliko gaidi, kila mtu ashinde mechi zake. Jambo hili limeweza kuwashtua watu wengi sana. Kwa nini Kigogo ameweza kugusia masuala ya ugaidi na uinjilisti? Lakini kitu ambacho kilileta maswali zaidi ni huyu mtu ambaye anatambulika kwa jina la Ephraim Kibaiskeli, ambaye yeye alikuja kumuuliza swali Kigogo kwamba nani huyo unayemuita gaidi, ambapo Kigogo yeye alikuja kwa kuandika utamjua tu, acha mahakama ifanye kazi yake. Tunafahamu ya kwamba kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo imekuwa ikiahirishwa mara kadhaa, ambapo mpaka hivi sasa kesi hiyo inasubiriwa kusikilizwa mahakamani. Lakini pia hakuna mtu mwingine nchini Tanzania ambaye moja kwa moja anatuhumiwa kwa masuala ya ugaidi. Moja kwa moja posti hii ya Kigogo imeleta tafsiri ya kwamba anayemzungumzia hapa ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikael Mbowe, ambaye mpaka hivi sasa anashikiliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi na kuweza kujibu tuhuma ambazo zinamkabili. Kigogo mara kadhaa alionekana ni mtu ambaye anakisapoti sana Chama cha Demokrasia na Maendeleo, lakini punde upepo umebadilika na yeye amekuwa mwiba mkali kwa chama hicho, kwani mara kadhaa ameonekana akikosoa baadhi ya viongozi wa chama hicho, hasa Tundu Antiphas Lissu pamoja na Godbless Lema. Katika mtandao wa Twitter kuna kitu kinaitwa space, ambapo watu hujumuika na kutoa mawazo tofauti tofauti. Lema alinukuliwa akizungumza kwamba tozo zilizoanzishwa na serikali ni tozo ambazo ni za kipuuzi kabisa, na licha ya hivyo alishauri watu wasusie kula mahotelini ili serikali ishindwe kupata mapato, kitu ambacho Kigogo alikiita ni mawazo ya kijinga kabisa, jambo ambalo moja kwa moja anaonesha anapingana kabisa mawazo ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Maendeleo, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Nini ambacho kinaendelea?
Katika kesi ambayo inamkabili Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe. Kigogo hajadadavua kwa undani zaidi, lakini ameishia kwa kusema tuiachie mahakama ifanye kazi yake. Si rahisi kabisa kumfahamu Kigogo, lakini taarifa zake zimekuwa zikienea nchi nzima. Kigogo amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wana wafuatiliaji wengi sana, na hii ni kutokana na taarifa ficho ambazo yeye mara kadhaa ameonekana akizitoa. Hivi leo kitu ambacho Kigogo ameweza kukizungumzia katika ukurasa wake wa Twitter kimeweza kushtua mioyo ya wapenzi ama makada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwani jambo aliloenda kuligusa Kigogo moja kwa moja, wataalamu wa lugha wanasema amegusa kwenye mshono. Unajua, tuhuma ambazo zinamkabili hivi sasa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni kuhusiana na ugaidi pamoja na kula njama za kutaka kuua viongozi wa serikali. Jambo hili leo Kigogo ameamua liguse moja kwa moja, na kama unavyomjua Kigogo anapoamua kuliweka jambo hadharani, basi anakuja na mifano ya kutosha, licha ya hivyo anakuja na ushahidi uliojitosheleza. Kigogo ni nani? Mimi na wewe sio rahisi kabisa kumfahamu mtu huyu, kwani hata kwenye mtandao wake wa Twitter anatumia picha ya msanii maarufu sana kutoka huko nchini Marekani ambaye ni Jay-Z. Sasa jambo hili linapelekea kutomfahamu kabisa, lakini pia juhudi za serikali kumsakama na kumsaka inaonekana mara nyingi zinakuwa zinagonga mwamba. Mtu huyu ni nani? Mimi na wewe hili jambo halituhusu zaidi, nizungumzie taarifa aliyokuja nayo hivi leo Kigogo. Kama ni mara yako ya kwanza unapata taarifa unahabarika kupitia hapa hapa Kalomba TV, basi usisahau bonyeza maneno mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivi utakuwa mwanafamilia na muda wote utakuwa unapata update zote ambazo zina trend na kumeki headline mjini. Kupitia ukurasa wa Twitter wa Kigogo ameweza kuandika maneno yaliyosomeka hivi: mwinjilisti maana yake ni mtu anayeeneza neno la Mungu, sifa ambazo ni nzuri sana na ni ushahidi kuwa neno limefikia mataifa. Kisha akaendelea kwa kusema, gaidi ni jitu lenye mbinu za hila na hadaa, linataka kuua watu, kuvuruga utulivu na hatari. Heri kuwa mwinjilisti kuliko gaidi, kila mtu ashinde mechi zake. Jambo hili limeweza kuwashtua watu wengi sana. Kwa nini Kigogo ameweza kugusia masuala ya ugaidi na uinjilisti? Lakini kitu ambacho kilileta maswali zaidi ni huyu mtu ambaye anatambulika kwa jina la Ephraim Kibaiskeli, ambaye yeye alikuja kumuuliza swali Kigogo kwamba nani huyo unayemuita gaidi, ambapo Kigogo yeye alikuja kwa kuandika utamjua tu, acha mahakama ifanye kazi yake. Tunafahamu ya kwamba kesi ya Mheshimiwa Freeman Aikael Mbowe ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha